Leo Jimbo Katoliki la Mpanda linafanya kumbukumbu kwa kuanzishwa jimbo jipya tangu tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2001 aliposimikwa askofu wa kwanza wa Jimbo Katoliki la Mpanda, Askofu Pascal William Kikoti. Ikumbukwe kwamba Jimbo Katoliki la Mpanda liligawanywa kutoka jimbo la Sumbawanga. Hivyo Jimbo Katoliki la Sumbawanga lililizaa Jimbo Katoliki la Mpanda. Ikumbukwe pia kwamba tangu mwaka 1985 Wakristo walipoingia Ziwa Tanganyika kule parokia ya Kalema, basi ndiko chanzo cha jimbo la Sumbawanga. Ukiitaja parokia ya Kalema unataja jimbo la Sumbawanga na jimbo la Mbeya pamoja na jimbo la Mpanda. Ni parokia ambayo Ukristo umeingia huko na walioliongoza jimbo au parokia hiyo walikuwa ni mapadri weupe, yaani White Fathers. Basi tangu huo mwaka 1885 hadi kufikia mwaka 1958 ambapo jimbo la Sumbawanga lilipata askofu mzawa, Askofu Kalolo Msakila. Askofu huyu aliliongoza jimbo la Sumbawanga tangu mwaka 1958 mpaka 1994, na baada yake jimbo alikuja kuliongoza Askofu Damian Kyaluzi tangu mwaka 1997 hadi mwaka 2018. Lakini katika uongozi wa Baba Askofu Damian Kyaluzi, mwishoni mwa mwaka 2000, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alimtangaza Padri Pascal William Kikoti kuwa askofu wa kwanza wa Jimbo Katoliki la Mpanda. Na askofu huyu alikuja kusimikwa tarehe 14 ya mwezi wa kwanza mwaka 2001, ndipo jimbo jipya, Jimbo Katoliki la Mpanda, lilipoanza. Askofu Pascal William Kikoti aliliongoza Jimbo Katoliki la Mpanda kuanzia mwaka 2001 hadi mwaka 2012, na baada yake alikuja Askofu Nyaisonga. Askofu Gervas Nyaisonga ameliongoza jimbo la Mpanda kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2019 alipotangazwa kuwa askofu mkuu wa Jimbo Katoliki la Mbeya. Na baada yake jimbo sasa linaongozwa na Askofu Eusebius Alfred Nzigilwa. Jimbo Katoliki la Mpanda mpaka kufikia tarehe ya kusimikwa Askofu Eusebius Nzigilwa amelikuta jimbo hili likiwa na parokia 16. Parokia hizo zote zinaunda jimbo la Mpanda. Lakini matazamio ya Baba Askofu Eusebius Nzigilwa ni kwamba anatarajia mpaka kustafu kwake au katika utume wake huo ndani ya jimbo la Mpanda aone parokia zinazidi kuzaliwa hadi kufika parokia 50 kutoka parokia 16 ambazo amezikuta. Na hii tunaiona katika utume wake sasa. Parokia hizi 16 ambazo zinaunda jimbo la Mpanda, sasa kila parokia ina parokia teule ambazo maana yake ni parokia teule 16 au zaidi ya 16 naweza nikasema. Kwa hivyo tunaona utume wa huyu baba askofu anaoufanya, na bado ana matazamio mengine zaidi ya kuendelea kuwakuza waumini kiroho, hasa katika kuendelea wao kujitambua na kukua kiimani. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, itakumbukwa kwamba Jimbo Katoliki la Mpanda ni jimbo ambalo lilizaliwa kutoka jimbo la Sumbawanga. Kwa hivyo Mpaka sasa jimbo hili ni jimbo ambalo lina mapadri zaidi ya mapadri 30 na waseminari katika seminari mbalimbali za Tanzania zaidi ya 50. Huo ni utume ambao Askofu Eusebius Nzigilwa, mapadri, watawa na waumini wanafanya utume huo na kuhamasisha pia vijana kuitikia na kuwa na moyo wa kuwatumikia waumini, kutumikia jimbo lao ili kuleta maendeleo ya kiroho ya waumini na kuleta pia maendeleo ya kijimbo.